E bana, mzigo unaanza katika familia ya Frenki na mkewe Nancy ambaye ni mjamzito. Wanampokea mdada wa kazi wa kuitwa Ngechi ambaye wamemwagiza kutoka kijijini na amependekezwa na mke, lakini mume anaonekana kutoridhika naye, lakini kwa ushawishi wa mkewe ikambidi ampokee pia. Sasa tutoke mjini turudi kijijini kwao Frank alikozaliwa. Ni kijiji ambacho kinasifika kwa uchawi. Nyumbani kwao kina Frank amebakia mama na binti yake ambaye anamfuata Frank. Sasa mama ni mchawi, lakini watoto wake wote hawajui kama mama yao ni mchawi, na ni mshirika mkubwa tu wa iko chama cha kichawi hapo kijijini. Kwenye hiko chama chao kafara ni jambo la lazima kwa ajili ya kulinda wanachama na kuongeza miaka ya kuishi, jambo ambalo linapelekea misiba kuwa mingi sana katika kijiji hiko. Sasa ikafika zamu ya mama yao na kina Frank kutoa kafara. Akaambiwa kuwa kafara ya ujauzito wa mkewe na kijana wako Frank inahitajika. E bana, hawashibi damu hawa viumbe. Upande wa pili mjini sasa maisha yanaendelea na baba mwenye nyumba Frank bado hamuelewi dada wa kazi Ngechi, akidai ni mtu wa makelele muda wote, lakini pia hajui kupangilia nyumba vizuri, ni mshamba, vitu vingi hajui vinafanyaje kazi. Lakini mke anaendelea kumtetea Ngechi, atajifunza bebi, kama ulivyosema ametoka kijijini juzi tu, vitu vingi humu ndani ni vigeni kwake, tumpe muda azoee, ajifunze. Basi mume hakutaka mzozo, akawa anatoka sasa kwenda kazini, lakini mlangoni anastahajabu kuona msalaba. Bebi, nani kaweka hii? Joseph, Joseph, Joseph ni mlinzi wao. Njoo hapa, nani kaweka hii? Dada wa kazi huyo. Lakini mume wangu, sioni kama kuna ubaya huo msalaba kukaa hapo. E bana, Ngechi ni binti Sayuni, ni mtu wa maombi sana, na muda mwingi utamkuta anaimba nyimbo za kusifu na kuabudu hata akiwa jikoni Ngechi. Sasa usiku wake mama Frenki akaja kuwanga nyumbani kwa kijana wake Frank, na anachokitaka ni ujauzito wa mkwewe, lakini ule msalaba pale mlangoni ukawa kikwazo, msalaba ambao Ngechi aliuweka asubuhi yake ukamzuia kufanya alichokusudia. Kurudi katika vikao vyao, anaulizwa, damu ya mjukuu wako mtarajiwa iko wapi? Eze Ngwani, kuna kitu kimewekwa mlangoni kikanizuia kukamilisha jukumu langu. Huo ni uzembe Izego, tunakupatia wiki moja pekee, na usipofanikisha ndani ya huo muda utakufa. Basi ikamlazimu afunge safari mama mtu akaweke kambi kabisa kwa kijana wake ili akamilishe mchongo. Amefika mama anapokelewa vizuri, lakini akawa amegundua Ngechi ni kikwazo kwake kwa sababu ya imani yake. Akaanza kumfanyia visa sasa ili ikiwezekana afukuzwe, lakini Ngechi anapendwa sana na bosi wake Nancy, hata umpakazie nini huwezi kueleweka. Basi maisha yakaendelea vile, mdogo wake na Nancy akawa amerudi kutoka London masomoni, akafikia kwa dada mtu, ni Sister Du sio poa, huwezi amini, alikuwa anampatia Ngechi mpaka nguo zake za ndani amfulie, lakini Ngechi binti Sayuni wa watu anavumilia yote haya, japo ilikuwa inamkwaza sana. Siku moja akashangaa kumuona bata ndani, si ndio? Akaanza kumfukuza huku anaomba, katika jina la Yesu toka, katika jina la Yesu. Akaendelea kumfukuza anaomba kwa sauti, yaani ilikuwa ni purukushani mpaka kila mtu akashtuka na kufika sebuleni. Ngechi, ni nini? Yaani tunashindwa kulala kwa sababu yako Ngechi? Baba mwenye nyumba anafoka, jamani, bata, kuna bata humu ndani. Bata? Ngechi, uko sawa? Bata kapitia wapi kuingia humu ndani? Basi naona kila mmoja haniamini, lakini ndio hivyo, kuna bata humu ndani, na tena atakuwa ni wa kichawi, haiwezekani apotee ghafla, na nimemshuhudia mimi kwa macho yangu. Ngechi! Akaripuka mama mkwe. Neno mchawi limemgusa, na yeye ndio bata mwenyewe, ndio anajigeuzaga hivyo kwenda kumuangia Nancy. Ngechi akawa na utaratibu wa kuomba na kusoma Biblia usiku, wakati mwingine mpaka usiku sana anakuwa macho Ngechi. Basi hiyo siku akamuona mama ananyata, akamshtua mama. Mama akashtuka, Ngechi, upo macho usiku wote huu? Ndiyo mama, nipo kwenye maombi kuhakikisha nasambaratisha kila uchawi na nguvu za giza katika nyumba hii ya bosi wangu. Basi akiongea hivyo mama anachukia, anatamani hata amkunje yani. Asubuhi yake kumekucha, Nancy akawa amepatwa na uchungu, ikabidi akimbizwe hospitali chap. Sasa wakati anasindikizwa kwenye gari, mama mkwe alikuwa ananuizia maneno, anamroga maskini, akijifanya kummasaji kiuno.
Lakini Mungu mkubwa, amefika hospitali akawa amejifungua salama mtoto wa kiume, ila tu alikuwa amepoteza damu nyingi, ikabidi aachwe hospitali kwanza. Wao wakawa wamerudi nyumbani ili kumwandalia supu mzazi na kumbebea vitu vya msingi. Pamoja na kwamba Ngechi yupo na ndio mpishi, ila mama mkwe akakimbilia kumwandalia supu mzazi. Kumbe bwana anataka kuitia ndele ile supu ili mzazi akinywa tu alafu akamnyonyesha mtoto, basi ndio bye bye tena, wote wawili watakufa. Bahati nzuri Ngechi akawa ameshuhudia kila kitu alichokifanya mama, basi ndio alivyotoka tu, kuna kitu alikuwa anatafuta. Ngechi akawahi na kubadilisha ile supu yenye uchawi, akapakua nyingine fasta fasta, ndio kumuokoa bosi wake hivyo Nancy. Upande wa pili kijijini, Eneka mdogo wake na Frank akaanza safari ya kwenda kwa kaka mtu baada ya kupewa taarifa kuwa wifi yake amejifungua. Amefika anamkuta mama mtu. Frank na mdogo wake Nancy walikuwa kwa mzazi. Mbona umekuja bila taarifa? Mama, ina maana natakiwa nitoe taarifa kabla nifike kwa kaka yangu? Haya, karibu, najua unapenda kula. Ngechi, Ngechi. Mama, Ngechi ndio nani? Akauliza Eneka. Ah, ni dada wa kazi hapa, nataka aje akuandalie chakula. Baada ya kuita sana, akaona kimya, akanyanyuka mama na kwenda kumwangaza Ngechi. Anamkuta nyuma ya nyumba anasoma Biblia, pembeni ana maji yake ya upako. Ngechi, kukuita kote huko, kwa hiyo unanihesabu midomo? Lakini mama, hemu nikuulize kwanza, hivi bosi wangu Nancy kakufanya nini mama mpaka unataka kumuua eh? Mama akashtuka. Ndiyo, nimeona kila kitu ulichokuwa unakifanya jikoni, na kwa taarifa yako ile supu nimeibadilisha. Mama kusikia hivyo, mama akachukia Ngechi. Kuanzia leo naomba kaa mbali na biashara zangu, kwa sababu mimi sina shida na wewe, vinginevyo utakufa Ngechi. Siogopi mama, sikuogopi. Kama ni kufa, ukitaka niue hata sasa hivi, mchawi mkubwa wewe, maana hauwezi kumfanya lolote Nancy nikiwepo. Sasa katika kuongea ongea, Ngechi akawa amemsplay mama na yale maji ya upako, bahati mbaya e bana, si akageuka bata. We Ngechi mbio mpaka ndani, mama akageuka bata, mama akageuka bata. We unaongea nini? Mbona sikuelewi? Mama ni bata, nimeona kwa macho yangu, mama ni bata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara mama anatokeza, shut up! Hivi wewe ni chizi Ngechi? Mama, mimi mwenyewe sielewi ana shida gani huyu? Huyu sio mzima, mtu anawezaje kugeuka bata? Mama, nimekuona kwa macho yangu umegeuka bata. Nyamaza! Hivi mama yangu ndio unamzalilisha hivyo mbele yangu? Ngechi hakueleweka kwa Ekena. Kesho yake mzazi akawa amerudi nyumbani sasa tena, mama ndio akambeba mtoto akampa na jina kabisa, utaitwa Osinachi mjukuu wangu. Mara anafika Ngechi anataka kumvarisha mtoto rozari. We mama alitaka, mjukuu wangu hawezi kuvaa ujinga huo, peleka ujinga wako huko. Ukawa ni mzozo pale. Hii rozari ni kwa ajili tu ya ulinzi wa mtoto na nini, na watu wengi hupendelea kuvaa rozari. Wasiopenda rozari mara nyingi huwa ni wachawi na washirikina. Akadakia Eneka, kwa hiyo unamaanisha mama yangu ni mchawi Ngechi? Sijasema mama ni mchawi, lakini kwa nini hapatani na rozari? Ngechi, nyamaza tena, unafaa kumwomba mama msamaha Ngechi. Hawajui maskini, mwenye macho hapa ni Ngechi pekee, hawa wengine ni vipofu katika ulimwengu wa roho, hawajui kwamba wanaishi na mchawi ndani. Kuepusha mizozo, Ngechi akamwomba mama msamaha. Basi baadaye mama akamwendea Joseph mlinzi yule, akamwambia kuna kitu naomba unisaidie kukifanya, alafu ukifanikiwa tu na kupatia milioni 1. Itakuwa ni kitu gani hicho? Acha tusonge nayo mtu wangu kujua zaidi. Basi usiku wake Nancy akawa amepata ndoto ya kutisha kidogo, akashtuka. Frank naye akashtuka, vipi, mbona makelele? Ndoto nimeota mama anafanya uchawi chumbani kwake na anatwanga kitandani. Baby, ndoto gani hiyo? Kweli nimeota Frank, nimeota kabisa, yani nasisimka, yani ni kama kweli yani. No baby, emlala mke wangu. Basi akarudi kulala Nancy, lakini kumbe ni kweli alichokiota Nancy ndio hicho hicho kinaendelea chumbani kwa mama. Anatwanga na kunuiza maneno huku akiita jina la mjukuu wake, Osinachi, Osinachi. Kumbe ndio anakamilisha kazi yake hivyo mzee. Kumekucha, Frenki kawai zake kazini, yupo na mshikaji wake Po, wanapopu shampeni kusherehekea. Muda huo huku nyumbani dogo kazidiwa, katolewa mbio mbio kukimbizwa hospitali. Unafika mama mtu kapagawa, kavurugwa kwelikweli, akaomba kumpigia mumewe, mume wangu njoo haraka, nipo hospitali, mtoto kazidiwa na hali mbaya. Frenki mbio mbio maskini kufika hospitali, dokta naye anatoka na kutoa taarifa kuwa Osinachi hatuko naye tena, amepoteza maisha. Yaani hata wiki akajamaliza jamani, akakatoto.
Wachawi? E bana, ulikuwa ni msiba mzito sana, lakini bibi mtu upande wake ni sherehe, kwani amefanikiwa jambo lake. Na siku hiyo hiyo usiku wakakutana mashetani wakubwa hawa na kunywa damu ya Osinachi. Basi kama siku mbili tatu hivi zimepita, Nancy akiwa kwenye mizunguko yake, kuna pasta akamsimamisha akamwambia, nimepata maono juu yako kwamba kuna wingu zito la giza linakuzunguka, mpe Yesu maisha yako haraka, vinginevyo hautaishia kupoteza mtoto tu, bali utampoteza mpaka mumeo. Pasta, umejuaje nimempoteza mtoto? Nimefunuliwa na Roho wa Bwana. Mimi ni pasta na napatikana katika kanisa la KVCC. Ukihitaji huduma yangu muda wowote, karibu, nitakuhudumia. Basi wakawa wameachana na pasta akakutana pia na mmoja wa waumini wake analia, amefiwa na mama yake wa kambo. Pasta anamjua huyo mama, kumbe ni mchawi pia, na usiku wa jana alijichanganya na kwenda maeneo ya karibu na kanisa kuwanga, na muda huo pasta alikuwa yupo katika maombi mazito. Kwa hivyo moto wa mbinguni ukawa umemchapa yule mama na ndio chanzo cha kifo chake. Sasa pasta akaomba aongozane na muhumini wake ili akakamilishe kazi ambayo anajisikia ndani, kama aende kusambaratisha nguvu za giza katika hicho kijiji alichotokea huyo mama, ambacho anaona katika maono kwamba kuna uchawi mwingi sana unaendelea pahali hapo. Muda huo huku nyumbani kwa kina Frank kuna upotevu wa hela umegundulika, na kila anayeulizwa anadai hafahamu na hajachukua. Mama akatoa wazo, kila mtu asachiwe ikiwemo mimi, tena naomba mimi ndio niwe wa kwanza. Naamini kama kweli zimechukuliwa hizo pesa haziko mbali, zitakuwa humu humu. E bana, ukaanza msako. Kufika kwenye begi la Ngechi, ile pesa ikaonekana. Ngechi anajitetea, mimi sijaiba hii pesa na sijaiweka mimi hii pesa humu kwenye begi langu, sijui imefikaje. Mshikwa na ngozi siku zote ndio mwizi. Ngechi akawa amefukuzwa kwa sababu ya kile kitendo. Kule kijijini maombi yashaanza, pasta anakemea anakemea na kusambaratisha nguvu za giza na madhabahu za kichawi katika kile kijiji. E bana, kweli watu wakaanza kuchezea moto wa mbinguni, Holy Ghost fire, kila kona watu wanakula fire. Kumekucha, wachawi wote tahabani, akiwemo mama Frank. Watu wanashangaa tu, mtu anapiga ukunga, makelele ui, ah. Kufika anaomba aitiwe Ngechi, naomba mniitie Ngechi, nina jambo nataka nifunguke. Ngechi kuitwa, mama kwa kuangaika, hali muda huo ni mbaya kweli kweli, ndiyo kukiri kuwa amemuua Osinachi mjukuu wake, na ilikuwa amuue akiwa tumboni, lakini Ngechi alisimama kama kikwazo kwake. Akaeleza pia kuwa alimpatia rushwa Joseph mlinzi yule ili aibe pesa ndani kwa Frank bosi wake aziweke kwenye bagi ya Ngechi ili aonekane Ngechi ndio ameiba na afukuzwe. E bana, kila mtu mdomo wazi. Mama, umewezaje mama? Wewe ni shetani kiasi hiki mama. E bana, mzigo wetu ndio unafika mwisho hivyo. Frenki hakutaka kumuona mama yake pale nyumbani kwake, akamuomba mdogo wake Eneka amrudishe kijijini, na wakiwa njiani mama akafikwa na umauti kabla ya kufika kijijini. Basi maisha yakaendelea, Nancy akapata ujauzito tena, na wakaamua waende kumchukua Eneka waishi naye, maana amebaki mwenyewe tu pale kijijini. Mpaka hapa sina la ziada, mtu wangu, usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Wispoti Recaps. Bye bye.